وشرح صدر نبيه صلى الله عليه وسلم بالوحي واليقين. نحمده سبحانه ونشكره ونستعين به ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وأسمائه وصفاته، شهادة تخرج الحي من ظلمات الكفر إلى نور الإسلام والإيمان، وتقيم بها الحجة على من أبى واستكبر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، ثم تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاتقوا الله عباد الله، فإن وصية التقوى وصية الله للأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فاتقوا الله عباد الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuhusieni kwa wasia ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, wasia ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, iwapo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia, ni wasia ambayo haipitwi na wakati, bimaana ni wasia ya maana, na hatutachoka kuihusia na kuilingania kama alivyoilingania Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile hakufanya khiana, lakini ni alikuwa ni mwenye kuhusia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo ndio walitambika waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mina salaf as-salih, kwa masahaba wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii wasia ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ibadallah. Sisi vile vile biidhnillah tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala thabat katika hii kuhusia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, katika wasifu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani yake mnapatikana mafunzo ya kujenga imani ya Muislamu, kunyunyuzia imani maji ya uhai na kuihuisha imani, vile vile kuipiga msasa tabia na khulq ya Muislamu. Na mojawapo ya tukio katika sira ya Bwana Muhammad, ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukio ambayo haikupinda na kaida hii ya kujenga imani na kuboresha tabia, ni tukio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala Ni tukio ambalo baada yake ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akashukisha kutoka mbingu ya saba, akatutimizia neema yake ambayo ni Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuma akashukisha kutoka mbingu ya saba, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni jamani dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, kisha tukatimiza neema yetu juu yenu, wa raditu lakum al-islamu dina, kisha tukawaridhia Uislamu kama dini. Hii dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametunyanyua nayo, wa antum a'lamu, nyinyi mko juu ya wale ambao hawajaamini, na ikabakia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio dini ambayo itakubalika. Inna dina inda Allahi Islam. Lakini ndugu Muislamu, ni wapi ilipoanzia Uislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia izza nayo? Ni wapi ilipoanza? Ilianza katika pango la Hira, kaskazini mashariki mwa mji wa Makka, katika jabali ya An-Nur, ndani yake kuna pango la Hira. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa ada yake, kwenda kule pangoni, pango la Hira, kutafuta upweke na kutafakari khalqi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wahdahu la sharika la, licha ya kwamba wana Makka na wakazi wa mji wake wengi wao walikuwa wametambika kwa matambiko ovu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na mingi mwingine, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wachache miongoni mwao walikuwa muwahidin. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa pangoni, Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kumnyanyua na akamnyanyua na haya mambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuma kutoka mbingu la saba Jibril na kalamu yake Al-Quran, wal-Quran kalamullah. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kiumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kumnyanyua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamjalia katika safu ya nabiyin, katika safu ya anbiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuma na wasita ya Jibril maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha na kusoma. Hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha makamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kukua kama mimi na wewe wanadamu wa kawaida, akamjalia kuwa nabii min al-anbiya, na baadaye akatuma ya ayuha al-mudaththir qum fa'andhir. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamboresha, akamtoa, akawa sio nabii tu, lakini ni mtume kutokana na mitume. Lakini wakati ilipomkujia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakujua ni nini kimemtendekea, wala Waarabu hawakuwa na uzoefu ya mitume. Alitifua vumbi tifutifu na akatimua mbio kurejea kwake nyumbani. Kule nyumbani akampata mkewe Khadija radhiyallahu anha, na akawa mwenye kumwamurisha, nifinike, nifinike, zamiluni, zamiluni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maskini amejazwa hofu, roho inamdunda, asijue ni nini kinamtendekea, ni kitu gani kimemtendekea. Na maskini mkewe Aisha radhiyallahu anha Pia vile vile alikuwa kama mtume, hajui ni nini kimemtendekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali anadhania ni kitu kibaya kimemtendekea Mtume alayhi salatu wasalam. Basi Khadija alikuwa na mjomba wake Waraka bin Naufal, akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampeleka kule ujombani kwake. Waraka bin Naufal alikuwa alim min alulama nasara, alikuwa ni mwanazuoni wa Kinasara ambayo alifuata dini ya Isa alayhi salam, wala hakukuwa na itikadi ya uungu wa Isa alayhi salam. Basi Waraka ndiye alimwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kilichokutendekea sio kitu kibaya na aliyokukujia sio muovu. Kilichokutendekea sio kitu kibaya, ila ni kitu kizuri, na aliyekukujia sio muovu, bali ni moja ya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sio moja tu wa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni rais wa malaika Jibril alayhi salam, kama alivyomkujia Musa. Na lau mimi Waraka bin Naufal nitakuwa na afya na nitakuwa na uhai wakati wana Makka hawa watakutimua kutoka jiji lako, nitakuwa ni mwenye kukunusuru. Ila Waraka hakukuwa ni mwenye kuishi muda mrefu baada ya tukio hii, alikuwa ni mwenye kufariki. Ndugu Muislamu, Aisha radhiyallahu anha, Khadija radhiyallahu anha, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja nyumbani na wamedhania kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametendekewa na kitu kibaya, Aisha alikuwa na ilmu ya utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa na elimu ya utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na akamweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno ambayo leo yanafaa yaandikwe katika makalamu ya shaba kwa kurasa za fedha na wino ya dhahabu. Khadija radhiyallahu anha, wakati hawakujua nini imemtendekea Mtume Muhammad, alikuwa ni mwenye kumpa mmewe roho na kumsaidia ili kupita wakati hii, wakati wa ugumu. Akamweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalla abshir, wala usitie hofu, basi ila pata bishara, fa wallah la yukhziyaka Allahu abadan, akahapa Allah subhanahu wa ta'ala hata kuacha hoi. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala atakuwa ni mwenye kumwacha hoi? Khadija radhiyallahu anha anasema, innaka tasilu rahim, hakika unashikanisha ukoo, unaunganisha ukoo, watahmil alkalla, na unabeba uzito ya wale wadhaifu katika jamii, wataksibu almalum, na unachuma mali ya halali, kuwakafili mayatima, kuwasaidia aramil, kuwasaidia wajane, kuwasaidia maskini, watukri dhaif, na unawakilimu wageni, watainu ala nawaibil haq, na vile vile unasimama kidete kwa kuitetea haki. Haya maneno Aisha, Khadija radhiyallahu anha anamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maneno ama ni tabia ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kujipamba nayo hata kabla ya Uislamu, ambayo ni tabia na khisal ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yoyote ambaye atajipamba nayo, musliman kana au kafiran, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumnusuru.
Khadija anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tusilu rahim, hakika unashikanisha udugu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ambayo mara nyingi inasomwa katika hizi khutba za Ijumaa, lau isiposomwa imesaulika tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mcheni Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumbeni kutoka nafsi moja, yani Adam alayhi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, kisha kaumba kutoka Adam mkewe Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kisha kachipuza kutoka hawa wawili wanaume wengi tu na wanawake wengi zaidi. Fattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa jina yake mnaomba, kwa jina yake Allah subhanahu wa ta'ala mnakuwa ni wenye kuhapa, au wallahi tallahi, kwa jina Allah subhanahu wa ta'ala ndio mnaomba, mnasema ya Rahman irhamni, ya Jawad jud alayya. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ambaye mnaomba dua kwake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wal arham, vile mmemcha Allah subhanahu wa ta'ala, pateni kuiogopa hizi arham. Arham kitu gani, ndugu Muislamu? Hii ni wingi wa neno la rahim. Rahim ni ufuko wa uzazi, ufuko ambayo mwanamke anabeba nayo mimba. Hii ndio rahim. Ila Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia ukoo wa damu. Mcha Allah subhanahu wa ta'ala ambao unaomba kwa jina lake, na vile vile mchunge hii udugu wa damu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna rahima, hakika ukoo, shajnatu min arrahman, ni tawi kutoka Arrahman, ni tawi kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Allah ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, akaielezea hii ukoo wa damu, man wasalaki fawasaltuhu, yoyote ambaye atakushikanisha basi nitashikanisha hii uhusiano baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye ambaye anakushikanisha. Wa man qata'aki, na yote ambaye anakukata, fakatatu, basi nitamkata. Ndugu Muislamu, utakuwa katika kheri gani ikiwa tawi baina yako na Mola wako umevunjika? Nachukua hii wakati na fursa ya kipekee ya kuwasihi, wenda yuko bwana mmoja hapa ama mwanadada mmoja, imepita siku, masiku, wiki, miezi wala miaka, wallahu aalam, wamejaliana yeye na ndugu yake, yeye na dada yake, yeye na maami zake, yeye na majomba wake, ama yeyote ambaye anamhusu damu, wamejaliana kama stima na maji, ama usiku na mchana, hawapatani. Natoa wito, ndugu Muislamu, tumekuja hapa duniani kuitafuta pepo, wala kibri haitatuuisha hapa duniani kuwa wa kwanza wa kushikanisha huu ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala alitunyanyua nayo. Sisi hatukukuja hapa duniani kuzibembeleza hawa za nafsi zetu, tuwe ni wenye kurudi kwa wale ambao tumekosana nao, ambao wanatuhusu damu. Vile vile wako miongoni mwetu hapa, wenda wako miongoni mwetu hapa, ndugu yake, dada yake hawajakosana Ukawastarisha watoto wako, ukawavisha kwa manguo yao mzuri, ukachukua kipandio chako, gari lako, ama ukagharamikia kipandio chako hadi nchi yoyote hapa Kenya wala nje ya Kenya, ila utafika kule utapokewa kwa bashasha na furaha, na utaona ila meno. Utapokewa kwa furaha, kisha utaingizwa nyumbani na kupewa maneno mazuri na kukirimiwa na vyakula na vinywaji vizuri, pamoja na kuna chakula kwako, ukakirimiwa, mukafanya hiwari na mkaleta mazungumzo mzuri. Kisha wakati unapotoka wenda utaregea na zawadi. Lakini ndugu Muislamu, pata kujua kile ambacho utaregea nayo nyumbani kuhusiana na thawabu, wenda yauma alkiyama atasimama muone mmoja jabali ya thawabu, ataiangalia jabali kama ile, wala atakuwa ni mwenye kuitambua. Atamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, nimeiona haji yangu, nimeiona sala yangu, lakini hii hapa sijui ni ya nani. Hii ni ile safari ulikusudia ndugu yako, ni ile sila rahim. Yule ndugu yako alikukosea ndio, lakini wewe ndio ulikuwa ni mwenye kumshikanisha huyo ndugu. Ndugu Muislamu, haya ndio mambo Allah subhanahu wa ta'ala ananyanyua nayo. Vile vile Khadija radhiyallahu anha anasema, anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema watahmila al-kalla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabeba uzito wa wale wadhaifu katika jamii. Kama mnavyojua, wengi wenu hapa tu wanajua kisa cha Julaibib. Julaibib ni bwana mmoja ambaye alikuwa na changamoto ya kiuchumi na changamoto ya kimaumbile. Basi hakuwa ni mwenye kuthaminika, hakuna ambaye alikuwa anamjali Julaibib. Wenzake wanaoa, lakini Julaibib hawi ni mwenye kuoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachukua huu uzito wa Julaibib, anamuuliza Julaibib, Julaibib, vipi wewe hauoi? Ni vipi wewe huoi? Julaibib anamuuliza, nani ataniozesha mimi katika mji wa Madina? Hana ukoo, ana changamoto ya kiuchumi, changamoto ya kimaumbile, hapendezi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachukua uzito kama ni uzito wake, anaenda katika bwana mmoja wa Kiansari, analeta posa. Yule bwana anaposikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameleta posa, anakuwa ni mwenye kuwa na bashasha, amefurahi, anasema alhamdulillah, Mtume alayhi salatu wasalam amekuja kuposa kwangu, kwa binti yake ambaye alikuwa anasifika na urembo. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo amekuja kumposa, ila Mtume anamwambia, simtakii mimi binti wako, namtakia huyu Julaibib. Kisha yule bwana wa Kiansari kichwa kinakuwa kidogo, anasema wacha nishauriane na mama yake, takuletea habari. Anarejea nyumbani, anamweleza mke wake, Mtume alayhi salatu wasalam amekuja kumposea Julaibib, huyu binti wetu. Yule mama anasema wallahi hatumpi Julaibib. Na Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kutuma sakina katika mioyo ya waumini, anatuma sakina katika moyo ya huyu binti, na binti anasema kama ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameleta posa, hata awe ni Julaibib, mimi nitamuoa huyu. Na anamuoa Julaibib.
Lakini baada ya kumuoa tu hivi, mbio ya mgambo unapigwa na kuna jambo. Jihadi imetangazwa kwa Waislamu na Julaibib anakuwa kwanza kutoka na kwenda katika maraka na viwanja vya vita. Waislamu wanapigana na wanaghalibu mushrikini. Mushrikini wanakuwa ni wenye kutoroka, wale ambao wamejeruhiwa katika mushrikini wanabebwa, wanatoroshwa, wale ambao wamefariki wanawachwa pale katika viwanja vya vita. Na Waislamu pia vile vile, kutila man kutil, yule ambaye alifariki amepata shahada katika maraka anakuwa amefariki. Yule ambaye amejeruhiwa pia anakuwa ni mwenye kujeruhiwa, masahaba wanakuwa ni mwenye kumhudumia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuwa ada yake, baada ya vita anafanya ile kitu inaitwa head count. Anauliza, atafkidu ahad, je, unamkosa yoyote? Je, unamkosa yoyote? Masahaba wanasema fulani fulani yuko wapi? Alhamdulillah, huyo hapa hakuumia. Fulani fulani yuko hapa, huyo hapa maskini amepata jeruhi, anakuwa ni mwenye kumhudumia. Fulani fulani yuko wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, taqabbal Allah, amepata shahada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauliza tena, atafkiduna ahad, je, mnamkosa mtu yoyote? Na masahaba analeta taswira kuwa watu wote wamepatikana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atafkiduna Julaibib, je, mnamkosa Julaibib? Wanasema ya Rasulullah, la nadri, hatujui. Maskini Julaibib hakuna mwenye kumjali ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inni afkidu Julaibib. Julaibib ako wapi? Na wanakuwa ni wenye kumtafuta, wanampata Julaibib kando yake mushrikini wa saba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innahu qatala sab'atan min almushrikin fakataluhu, wakawa ni wenye kumuua Julaibib, amepata shahada ila hakuna mwenye kumjali, lakini kwa macho ya Allah subhanahu wa ta'ala ana thamani, na wenda ule ambaye atapata safu ya mbele katika Firdaus atakuwa pamoja na Julaibib. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kubeba uzito ya wale wadhaifu katika jamii, anamchukua Julaibib anasema, hadha minni wa ana minhu, huyu Julaibib ni kutoka kwangu na yeye ni kutoka kwangu na mimi ni kutoka kwake. Hivi ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akibeba uzito wa wadhaifu katika jamii. Vile vile Khadija anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sababu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumsaidia. Anasema, watuksibul madum, unachuma cha halali kuwasaidia wale ambao ni wadhaifu katika mjitama. Vile vile anasema watukri dhaif, na unawakarimu wageni. Ndugu Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, anasema